Maria, Maria, enda shule soma, elimu ni msingi wa maisha. Maria, Maria, usipoteze ya maisha, mzazi wako bado anakuhitaji. Maria, hey, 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 Maria, enda shule soma.
Mambo.
Poa. Ah, Moses.
Yeah. Uko poa?
Niko poa. Kaka, kama nilivyokuambia, leo nitaondoka nielekee mahali. Sasa Moses amefika, naelekea na yeye.
Ukaangalia hiyo kazi.
Eh, kwa sasa tutapitia wakati mgumu na sasa hata hatujui tutakula nini. Alafu na wewe hali yako unapitia saa hii. Ila ngoja nikuchukulie maji nikuweke karibu hapo, ukahitaji basi utachukua.
Bro. Anyway. Dadako anafanya haya yote ni kwa sababu ya maisha yako. Okay, tuachane nayo, utapona tu.
Nakuchukia wewe.
Nenda gongoni, nenda gongoni.
Chukua haya maandazi kisha wapeleke wale wateja na hakikisha wakupatie pesa. Mimi sitaki watu wa kukopa.
Sawa mama mdogo, lakini pale pale mimi sitafika. Yaani wale watu siwapendi, wana tabia za ajabu sana yani.
Ah, Maria, nakutuma kwenda uza maandazi ama nakutuma kwa wanaume? Ah, nenda tena wa haraka.
Haya sawa mama mdogo, ngoja mimi niwahi basi. Maandazi atakayejisikia kununua anunue, na kama mtaki mseme.
Maria, hata salamu pia amezeka kwenye maandazi.
Hizo salamu nilizokuwa nikiwasalimia juzi na jana ziwatoshe. Hebu mwanzo usinitibue. Utanunua maandazi ama niondoke?
Nipe mawili. Tukimaliza hapa basi nakuhitaji wewe kuongea.
Sina muda huo na katu haitakuja kutokea. Mwanzo ngoja nikwambie mbele ya hawa marafiki zako, sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Yaani kiufupi nakuchukia. Alafu ngoja nikwambie, nipe changu niondoke.
Sina sahihi.
We koma, utatoa hiyo pesa utoi. Hii ni biashara ujue, si mambo ya mchezo mchezo. Kwenda huko. Sasa mbona ulikuwa usemi tokea kitambo kama una pesa? Yaani ujue nakuchukia. John, nakuchukia. Toka.
Samahani.
Nitachohitaji ni kodi, kwa sababu Eman namdai kodi ya miezi 3, kuna hiyo miezi 2 imepita na huu mwezi unaelekea mwisho, na hii nyumba pia nimejenga kwa manufaa yangu.
Na la sijajengea tu mtu aje kufanya biashara zake kwa manufaa yake. Kwa hiyo mimi nikipata kodi yangu, nitaweza kumfungulia na endelee na biashara zake.
Okay, labda niulize hivi. Ni shilingi ngapi unamdai?
Kwa miezi mitatu alikuwa anafaa kunipatia shilingi 4,500. Hiyo ndio pesa,
4,500.
hiyo ndio pesa anafaa kunipatia. Na yeye ataendelea na kazi yake kwa sababu nyumba nilijenga kwa manufaa. Unajua niko na familia, kuna watoto, niko na mahitaji shuleni.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ya, ni kweli.
Kwa hiyo sijajenga tu kwa sababu ya kuwa labda niridhishe watu.
Yeah. Sasa itabidi nikulipe na simu. Ulikuwa umesema ni shilingi ngapi vile?
Sawa tu. 4,500 njia yote tu, alimradi tu nipate kodi yangu, maana niko na haraka kidogo.
Okay. Anipe namba.
07 17 80 6849.
07 17 80.
Hiyo ndio nambari kabisa.
Sasa
Unajua maisha ndio hiyo.
ndio.
Naona sawa.
Sawa, morali basi.
Haya, sawa, acha.
Ah, ndio. Uko sawa?
Moses, nenda, usimsikilize maneno yake huyu.
Kulikoni? Mbona nyuso zenu ni kama za ukamulia ndimu tena?
Eti hujui, unadanganya eti karo shule, kumbe uko na mimba.
Mimi mimba? Sina mimba mimi, mamdogo.
Una kichaa wewe? Mamdogo, huyu anahitaji kushughulikiwa huyu.
Mamako ashanambia kila kitu. Kakako ashanambia kila kitu. Mimi sio kama mamako. Hebu anahitaji kushughulikiwa.
Je, nikwambie, yule jamaa ni terrorist. Ashaua mtu kabisa kwenye macho yangu hivi, namuona. Sasa najua wewe hauwezi nielewa wewe. Kwa kuwa si unasema ni mpenzi wako anakusaidia. Sawa, endelea naye ila jichunge sana. Si mtu mzuri yule mtu.
Shida ni kwamba una wivu, yaani msaada unaonyesha kwangu huoni, hata unaongea maneno yako hapa. Tulia ama tuwe mada nyingine.
Wewe nenda nyumbani ukaongee na mamako, muelewane, kisha urudi shule ukaendelee na masomo. Swala la ujauzito hakuna shida, ziendelee na masomo hata kama uko na ujauzito. Hiyo hakuna shida.
Sawa mamdogo, nimekuelewa.
Sawa basi, ndio hivyo.
Jamani, nataka nini? Mjini yuko, kijini yuko. Ah. Sasa mimi wacha tarudi. Tarudi mjini nitamwacha. Sasa mbona nifatafata? Ah. Kwani mimi nifungwa track nini bwana? Alafu jamani mhuni. Shida zake ni vile ni mhuni tu yani jamaa.
Ima, ulishawahi kusikia hiyo habari ya Maria kwamba anatafutwa na polisi?
Polisi?
Nakwambia anatafutwa na polisi mpaka sasa alikuwa sijui yuko kijijini, haya nao akaja huku mjini. Nakwambia hii hali inaonekana itamkalia ngumu.
Nilikwambiaje? Unaona sasa kijana penye atapata shida. Atafungwa huyu. John atafungwa.
Haya sawa basi, acha tuangalie kama itaenda namna gani. Ah, yaani hatu mpaka polisi. Kumbe mambo yatakuwa makubwa kinamna hii.
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi, nipatie ino chance na wewe Maria, nifurahie na wewe, lolote lifanyike kwangu mie, lakini ni enjoy na wewe. Lolote lifanyike kwangu mie, lakini nifurahie na wewe. Maria meninasa nasa, Maria meninasa nasa, I don't kujikaza,